Unaangalia Maswa Digital TV. Usisahau KuSubscribe, Kulike, Comment na Kushare ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.
Sawa, tuna chumba katika anga la kimataifa sasa na tuko huko. Mechi ya Marumo Gallants hakuna kiingilio. Marumo Gallants na Yanga hakuna kiingilio. Kwenye ukurasa wao wa Instagram Marumo Gallants wametangaza kuwa mchezo wao wa nusu fainali ya mkondo wa pili itakayochezwa nchini Afrika Kusini hakuna kiingilio, yani bure, free Mandela. Hadi sasa wananchi Yanga wana faida ya ushindi wa mabao 2-0. Marumo asongee mbele hatua ya fainali, anahitaji kushinda mabao 3-0. Usemaje Daniel?
Ni mbinu za kimchezo. Yaani ni mbinu za kimchezo, lakini pia ni mbinu za kuhakikisha kwamba Marumo Gallants anaendelea kubakia kwenye kombe la shirikisho, maana yake aelekee katika hatua ya fainali ya kombe la shirikisho kwa ngazi ya klabu. Kwa sababu siku zote ukija ukiangalia, sawa tuna wachezaji 11 uwanjani ambapo tunakuwa na wachezaji 22 uwanjani. Nje ya watu ambao wanacheza kwenye pichi, nje yake mshabiki. Mshabiki ni mchezaji mmoja muhimu sana nje ya uwanja. Na ndio maana wao wanaamini kwamba kukiwa na support kutoka kwa mashabiki wa klabu ya Marumo Gallants kuna uwezekano wa kuweza kupata matokeo mbele ya klabu ya Yanga. Ingawaje mashabiki nao wana nafasi yao kwenye kuchagiza ushindi wa klabu husika, lakini maandalizi, mimi naamini kwamba timu ambayo inafanya maandalizi mazuri ndiyo timu ambayo inapata matokeo, haijalishi kuna mashabiki hakuna mashabiki. Ingawaje asilimia kubwa unapa mashabiki, kwa sababu wachezaji wanapocheza halafu nyuma ama nje ya uwanja kuna mashabiki, kuna vibe la mashabiki, hata wao wenyewe watajipa moyo kwamba nje kuna watu ambao wanatuamini, nje kuna watu ambao wanatutegemea, nje kuna watu ambao wanatamani sana tuweze kufikia hatua ya fainali ya kombe la shirikisho kwa ngazi ya klabu barani Afrika. Kwa hiyo kwangu mimi Marumo Gallants kuweza kuwaruhusu mashabiki kuweza kuingia bure, waliweza kuangalia vibe la mashabiki wa klabu ya Yanga wakisapoti Yanga dhidi ya mchezo wao katika uwanja wa Mkapa. Kwa hiyo basi na wenyewe wamechukua hicho hicho kwamba kama Yanga aliweza mashabiki walikuwa wengi mbele ya mchezo wetu, lakini Yanga yeye hakufanya bure, kulikuwa na kiingilio. Hasa yeye labda kuna uwezekano timu cha kwanza alichokiona kwamba kwenye ligi kuu hatufanyi vizuri, lakini pia huku tumefikia hatua ya nusu fainali, bado tunaitaka hatua ya fainali. Tunacheza na Yanga ambaye tayari mguu mmoja ametanguliza kwenye fainali, alafu mmoja ndo anatakiwa aweze kumalizia, na anaumalizia katika mchezo wa marudiano nyumbani kwetu. Lazima kwetu kwanza tupate matokeo. Tunapataje matokeo? Licha ya kwamba kuna uwezekano kwenye mchezo wa kwanza tulikwama kwa mbinu zaidi, sasa leo tunajiongeza, tuwe na mbinu ya ziada. Mbinu ya ziada ni ipi? Mbinu ya ziada, cha kwanza, ruhusu mashabiki waingie bure, waingie free, waingie free ili kusudi tupate motivation.
Ili tupate motivation.
Ingawaje Yanga yeye ameahidiwa kwa kila goli milioni 10 kutoka kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Sasa sisi rais wetu yuko mbali zaidi. Tunachokifanya sisi tunaruhusu free mashabiki waingie bure, kwa sababu kwenye msimamo wa ligi tuko tunafanya vibaya. Furaha ya mashabiki wa Marumo Gallants imebakia kwenye michuano ya kombe la shirikisho kwa ngazi ya klabu, na kwenyewe pia tumeshapiga mchezo wa kwanza. Tunarudisha furaha. Furaha tunaanzisha kwa mashabiki kwanza. Mashabiki waingie free katika mchezo wetu wa marudiano. Tukiwa na mashabiki ambao wataingia free, cha kwanza wachezaji watakuwa na fight spirit ya kuweza kuifunga Yanga.
Lile vibe lile.
Yes, vibe la kutosha. Lakini pia watakuwa na mentality. Mentality hii inachagizwa na vibe la mashabiki wa klabu ya Marumo Gallants. Ukitoka hapo, hata wenyewe bench la ufundi pale nje kwenye bench la ufundi watakuwa na hamasa, kwa sababu nyuma yao kutakuwa na mashabiki ambao watakuwa wanaunga mkono. Kwa hiyo ukija ukichanganya vyote hivyo, kuna uwezekano kweli Marumo Gallants aweza kufanya vizuri mbele ya klabu ya Yanga. Lakini yote hayo yote ambayo yanakufanya uweze kufanya vizuri, cha kwanza maandalizi mazuri yanachagizwa ukiwa na benchi bora la ufundi. Ukitoka kwenye benchi bora la ufundi, lazima uwe na uongozi bora katika klabu yako husika, wachezaji bora.
Matatu. Wanataka matatu hawa. Wapige matatu. Itawezekana?
Manake ushindi wao ili kusudi kwamba aende hatua ya fainali, manake lazima aweze kushinda kuanzia goli 3 na kuendelea. Lakini kama ikitokea labda kashinda 2-1, kama ikitokea kashinda 3-2, baba Jeni bye bye. Kwa maana yake yeye ili kwenda katika hatua ya fainali, ni maana yake Yanga mfunge Goli 3-0. Je, inawezekana? Inawezekana. Tunaanza kwanza nje ya uwanja. Tunaleta mchango wa mashabiki. Mchango wa mashabiki, kuingaje mashabiki kwa nyuma huku uweze kujua sana, lakini mashabiki wana mchango mmoja mkubwa sana, hasa pale timu ambapo inapohitaji matokeo ya ulazima, kwa sababu hawa wana vibe lao ambalo litawapeni nguvu wachezaji, itawapeni nguvu benchi la ufundi, itawapeni nguvu mashabiki, lakini pia itawapeni nguvu hata uongozi wa klabu husika. Na ndio maana waliweza kukaa Marumo Gallants, na najua wamesha copy na kupaste kutoka kwa klabu ya Yanga. Yanga wakiwa nyumbani walikuwa na mashabiki wengi sana ambao walikuwa wanashabikia klabu ya Yanga, ingawaje hatukatai kwamba wapo ambao walikuwa katika klabu ya Marumo Gallants, lakini wengi wao walikuwa katika klabu ya Yanga wakiamini kwamba Yanga tukiiunga mkono tunawezekana tukapata matokeo, na ndio maana Yanga alifanikiwa kuweza kupata matokeo. Inachagizwa kwamba mipango ya kocha, maandalizi yalikuwaje, fight spirit ya wachezaji, mentality. Baada ya hapo sasa unarudi kwa upande wa mashabiki, nao pia walikuwa katika sehemu ya mchango wa klabu ya Yanga kuweza kupata matokeo mbele ya Marumo Gallants, na hao na ndio maana sasa hata wao wameweza kuona umuhimu wa mashabiki.
Mashabiki wataongezeka kwa sababu ya Yanga kwenda pale. Unajua hivi vitu vingine vinashabihiana. Kwa hiyo ina maana kwamba mashabiki wataenda kwamba tukataka tukawaone, kwa sababu walikuja Simba hapa wakafanya maajabu, hawa watafanya nini hawa?
Kimsingi ninachozungumza kwamba kuna uwezekano kweli hawana mashabiki wengi, na ndio maana ameweza kutumia msingi huo wa kuruhusu mashabiki waje free, yani ingia bure, wewe kazi yako na uli yako ya kutoka huko na kutoka na kurudia, lakini uwanjani ingia free. Wamejua hata wao wenyewe kwamba ni timu kwanza ni timu moja ambayo ni ndogo sana, kwa sababu hata ukija ukiangalia kuanzishwa kwake imeanzishwa 2021. 2021 kama sikosei. Msimu 2021 hiyo ikapanda ikaenda pale 21 ikacheza 22, kwa maana yake msimu wake wa pili. Na tiketi ya kuja kwenye michuano hii mikubwa ni kwamba ilichukua ubingwa wa ndani, na ndio maana ikapata tiketi ya kuweza kushiriki. Kama huku sasa labda mshindi aweze kuchukua kombe la Azam Sports Federation, kwa sababu msingi wa kuchukua Sport Federation ya Azam maana yake unakuwa na tiketi ya moja kwa moja kuweza kushiriki michuano ya kimataifa kwa ngazi ya kombe la shirikisho kwa klabu barani Afrika. Na wao pia kwenye nchi yao walichukua kombe kama hiyo, wakaweza kushiriki katika michuano ya kombe la shirikisho kwa ngazi ya klabu barani Afrika. Na ndio maana hata mashabiki sio wengi sana, kwa sababu kule ukija ukiangalia timu ambazo mashabiki wengi sana, unazungumzia Mamelodi Sundowns, Kaizer Chiefs, Orlando Pirates ndio ambao wana mashabiki wengi sana. Kwa wao hawa kuna uwezekano sasa ndio wanaanza kutengeneza platform kwamba waweze kuaminika, lakini sasa tunaaminika kwa mashindano ya nje, kwa ndani ya ligi tunafanya vibaya. Sasa kurudisha imani ya mashabiki, tunaruhusiwa waje bure. Tunaamini kwamba kama akiingia bure kuna vibe ambalo litatufanya tuweze kupata matokeo mbele ya klabu ya Yanga.
Unaangalia Maswa Digital TV. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.